Ya Chavakali iliyotokea Kisumu Jumatatu usiku imeiacha familia moja kwa majonzi. Kukabili tukio hilo, familia ya mwanafunzi aliyeaga dunia imejitokeza hii leo wakikashifu vikali namna shule hiyo imechelewa kuwapa taarifa rasmi. Aidha, kamanda wa polisi katika eneo la Nyanza ametoa wito kwa madereva katika ukanda wa Nyanza kuwa makini zaidi wakati wanapoendesha magari. Sheila Chelangat ana mengi zaidi.
Jana ulikuwa ni usiku mrefu kwa familia hii baada ya kupokea ripoti za ajali ya barabarani iliyohusisha basi la Easy Coach eneo la Mamboleo jijini Kisumu mwendo wa saa 3 usiku. Walikuwa wakimsubiri mwanao aliyekuwa katika kidato cha nne katika shule ya upili ya Chavakali.
Kwa sababu mtoto amesafiri usiku, of course sikupata usingizi kwa sababu I was sure it's 8 hours drive. Nilikuwa na estimate atafika saa 10, ndio akifika mahali atafika Easy Coach wampatie simu anipigie nimuendee. So I was estimating 4 a.m., 5 a.m. Around 1, ilikuwa 1 ama ilikuwa 12:30, ilikuwa online social media, hata ukiwa usiku, hata kama una watch movie, una scroll tu simu. So hapo ndio nilipata kupata ujumbe ya kwamba kuna basi ambayo imeanguka ya Chavakali.
Kufikia wakati tulikuwa tunaandaa taarifa hii, familia bado ilishtushwa na namna hawajapata taarifa rasmi wanapoendelea kukumbatia uhalisia wa yaliyotokea.
When we heard about the accident, tukaanza kuulizana kwa sababu there are WhatsApp groups for the Easy Coach and for the classes from the teachers and all that. So tukaanza kuuliza, okay, ni students wagani walikuwa kwa hiyo particular bus. Now they sent us a list, a photocopied list which ambayo hata bado una struggle kusoma majina. I tried calling the deputy principal, but ukiongea na yeye tu ati unasema ati ni nani, naongea na nani, anakata simu. Ukijaribu kuongea na walimu, wacha let me find out, oh I think I don't know. So the school has not given me any direct information.
During this period, when they are dispatched to Nairobi, they are still in the hands of the school and the principal. That is why the only person that Mama Joe could call are the teachers. But nobody has communicated.
Kamanda wa polisi wa eneo la Nyanza ametoa wito kwa madereva katika ukanda huu kuwa waangalifu wakati wanapoendesha magari. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.